Kwa imani nzuri katika ulimwengu. Kwa hapo mie Makame Haji wa Haji nasema, bali kwa Mbutende nakwambiwa ni wa mgeni kwa kuyatetelea makaburi toka 72. Mie Makame Haji wa Haji kuyatetelea makaburi toka 72, kuwakoti vya waelekezaji na wende, lakini sehemu ya mava hatutaki, eh? Hatutaki. Mwisho wake nimeambiwa weye huna mamlaka ya hapa makaburini. Je, ukatazama tu binadamu na mwana yule kazaliwa pano pano, watu wale wazaliwa pano pano, kunaambia wewe huna mamlaka Makame Haji, utende kwa makaburi ili wapate pesa watu vile, eh?
Karibuni hapa Mbutende Kidikoni, mendo Ali Haji Ali, halafu Mchuli Haji Ali ndo umaarufu wangu. Haji Ali Silima ndo amenizamie, ndo aliochimbua chama cha CCM, niko geni wa chama cha CCM. Mie nakwambieni hakika, lakini nimeona uchungu mkubwa. Mzee wangu kafa na wengine chungu mzima pale. Badala ya kufa wametokea watu wale makafiri na walaunga, wamewazuia makaburini, weshachimba, hawana sura, hapana junaya, wote wameshapelekwa, hatujui wanapelekwa wapi. Ndio maana nikageuka.
Bwana Hamis Khamis Hamadi, Omar Haji Omar, Asha Salmali, Ali Juma Khamis, Jomba Khamis Juma, Mkasi Ali Fumu, Haji.
Sasa natetelea mie pwani. Kwa nini makaburi kuzikuliwa watu? Na sasa hivi hakuna pwani, miti yote imeng'olewa. Je, binadamu siye twenda ponea wapi? Sasa tunacholilia siye mkubwa wetu, makaburi ya wazee wetu, watoto wetu, tutenda nao wapi eh?
Kama ilivyo kawaida Zanzibar, waliingia watalii watu kutafuta maeneo ya kitalii, maeneo chungu zima. Kwa bahati walifika na eneo lile pale, wakakutana na koo 16 ambao ndo waanzilishi wa maeneo yale pale. Wakakubaliana kumpa huyo mwekezaji kwa masharti maalumu kwamba yale makaburi yao yahifadhiwe. Wakakubaliana, ukajengwa ukuta huo wenye urefu wa futi 12 kama ilivyo katika mkataba ambao sitakukabidhi baadaye.
Nadhani Maalim umeshuhudia mwenyewe kwa kina kwamba jimbo la Kijini tumejiandaa. Yule kibaraka Kanada aone kwamba tunahama chama kile, hatukitaki tena.